Mara nyingi tunatolea Brighton kuondoka kwa Graham Potter, lakini De Zerbi akaja, bado naiona flow ya Brighton ni ile ile. Kuna wachezaji wameondoka, Caicedo, sijui Mac Allister, lakini kuna wachezaji leo hii Brighton ni moja ya vilabu ambavyo ukivitazama kuna baadhi ya majina utayatamani, wakina Mitoma wapo kwenye vikosi na wanafanya vizuri sana. Hiyo ni shida pia nyingine Brown kwa upande wake ambayo huenda inatengeneza mkanganyiko wa hawa makocha na viongozi wetu wa juu. Yaani huyu mtu anayemisa hapa katikati ndo pia kitu kingine ambacho watu hawajakiona, ila mchawi yuko hapa katikati, mkurugenzi wa ufundi.
Naanza sasa kukuelewa Edgar, kwa nini umetaka kwenda kwenye eneo ya uongozi, kwamba ni nani ambaye amemtoa Robertinho Simba?
Uongozi.
Yaani kama ni issue ya technique, ni nani ambaye amemtoa Robertinho Simba? Kwa sababu ni lazima pawe na huyu mtu wa katikati ambaye anaona kwamba Robertinho na wachezaji wa Simba haviendani. Kwa hiyo ni bora tukamtoa Robertinho tulete mtu mwingine.
Ndo maana
Yaani huwezi kupinga hicho kitu yani.
Kama ni viongozi, sidhani kama Mangungu ana hiyo taaluma. Na sidhani kama kuna kiongozi yote yule wa Simba ambaye ana hiyo taaluma.
Naam. Hata Mo Dewji, hata Mo Dewji hana hiyo. Na ndio maana mimi nasema wapo watu wengi, wewe tia fedha, kaa pembeni.
Ambaye ana hiyo
Umeelewa eh?
Watu wafanye kazi.
Acha watu wafanye kazi, lakini sisi ndio maana inafika hata ile juzi tulisema kwamba hatuna imani kubwa kwamba Robertinho kile kikosi kapanga yeye. Aishi Manula amemwanzisha yeye golini. Yaani asilimia ilikuwa ndogo sana. Na tunajua huu ndio utamaduni wa vilabu vyetu, viongozi wetu hapa Tanzania.
Yaani hayo ndo maisha ya Bongo ambayo tumeyachagua.
Tunamhitaji Robertinho ambaye atakuwa,
Lakini sasa nani anafanya usajili, nani anamtafuta kocha? Yaani mimi natamani kuweza kujua kwenye hivi vilabu vyetu.
unajua, kabla hujataka kujua, wakati wapo Dubai, Robertinho kwenye interview yake moja alisema amefurahishwa na sajili ambazo Simba amezifanya. Na sidhani kama Zoran
Hamna namna, atasema hivyo.
Lazima unajua, lazima unalinda pia,
alikuwa wazi kabisa kwamba
Sasa ni makocha wachache ambao utawakuta hivi, yani ya makocha ambao
unalinda image ya
tunahitaji kocha ambaye atakuwa, ndio maana anasema tunamhitaji Robertinho ambaye atakuwa honest kwamba
msimamo, yani msimamo, umeelewa? Wakati Zoran anaambiwa anatakiwa afike nusu finali, akaona ni vitu ambavyo haviko sawa, sio? Anasimamia CV yake na ana msimamo wake.
hivi ambaye alidai
Hiki kikosi hakiwezi kufika nusu finali. Pesa sio kila kitu, naweza nikachafua CV yangu. Akaamua kuondoka na ni vigumu sana. Mfano, mimi nitawapa kitu kimoja. Soka letu limesogea na kuna vitu vimebadilika. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunawapata makocha ambao utasikia amemaliza mwaka ana timu, amemaliza miezi 11 ana timu, miezi 3 ana timu. Lakini leo hii tunapata makocha ambao CV zao na vilabu barani Africa wanafanya vizuri sana, na wakiondoka kwenye hizi timu za Simba na Yanga, angalia wanapoenda. Wanaenda Wydad, sijui wanaenda Al Berkane, sijui wanaenda Esperance, sijui wanaenda wapi. Hicho ni kipimo kingine kikubwa kwamba tunaanza kuwapata makocha wa namna gani, na timu zinapoachana na makocha wanaenda wapi, hata pia na wachezaji.
Edi, mimi nataka nichagize kitu kimoja. Brown pale alisema kwamba aliyemfukuza Robertinho ni nani? Kwa sababu ni kama wamemfukuza haendani, mifumo yake haiendani na nini?
yani na Zingo najaribu kuongelea kwenye issue ya technical.
Na
Yani kama wameona mbinu za Robertinho haziendani na mfumo wa wachezaji, aliyefanya hii shughuli ya kutathmini ni nani
Na Brown usianzie karibu, anzia mbali.
ya kumleta.
Walishafanya usajili.
ya kumfukuza
Walishafanya usajili. Aliyemleta nani na aliyemfukuza nani?
Lazima uanze aliyemleta, kwa sababu kama falsafa
Nani? Walishafanya usajili wa wachezaji, yani ni tayari walishafanya usajili, aliyemleta nani na aliyemfukuza nani.
kama ni, yani kama kuna factors zingine za nje, yani kama kulikuwa na hiyo migogoro kwamba Robertinho, yani kama kulikuwa na hizo misunderstanding, naweza nikaelewa kwa nini viongozi wamemfukuza. Lakini kama ni issue ya technical, ni nani ambaye amefanya tathmini kwamba Robertinho haendani na kikosi cha Simba?
Na hii sio kwenye game ya Yanga tu, kama mnakumbuka hii imeanza kuzungumzwa muda Robertinho
Unajua
Na
kufukuzwa Simba.
kwa hiyo zile tano zikawa sababu. Mimi nataka niulize swali moja Gado, wakati ambao umesogeza kipaza kwamba tukiachana na swala sijui viongozi wana shida sijui wana nini, labda tuweke kitu kimoja watu waelewe. Mhusika mkuu ambaye anaenda sokoni kusema huyu kocha anafaa kuja kufanya kazi kwenye klabu yangu ni nani? Yaani mhusika, yaani ni yupi ambaye akiwa pale kwenye bodi ya wakurugenzi kwamba huyu ndio mhusika ambaye anajua tukienda sokoni tunamleta kocha ambaye akija klabuni tunajua falsafa zetu na nani vitu malengo ambayo tumeyaweka yanaenda kutimia.
Okay.
Alafu huyo mtu pale Simba yupo?
Wajumbe nimewasikiliza muda mrefu sana.
Mm.
Acha tuje tuendelee hapa tulipoishia.
Ah, okay.
Tukianzia kwenye swali la Zingo, actually limebeba mjumuisho wote, si ndio?
Mm.
Katika klabu yoyote duniani. Cha kwanza ni kujibu Edgar kabla sijasahau.
Kwamba
Mpira wetu haujakuwa. Uko pale pale.
no, haujakuwa ila umesogea. No.
Umesogea kwenda wapi?
Haujakuwa
No, kuna hatua bwana tupo. Eti Brown.
Hatua ipi? Ukitoa Simba na Yanga, yani hebu ngoja, watoe Simba na Yanga,
mpira
Ah, okay.
alafu tuongelee mpira wetu sasa.
yani watu yani sasa na huwezi kuwatoa kama unaongelea mpira wa Tanzania.
Yaani watoe Simba na Yanga, alafu tuongelee mpira wetu. You see? Kwa hiyo kwa takriban miaka 80 na plus tunaongelea vilabu hivi, alafu tunasema mpira umekuwa.
Viwili. Kwa nini inakuwa hivi?
Dunia gani? Njoo sasa hivi EPL tunasema ligi imekuwa, utamwongelea Newcastle, Spurs, Chelsea, City. Yaani utaongelea vilabu vingi sana.
Tena ukiachana na
Si ndio?
Mm.
Chelsea ni timu bora na nzuri pale EPL. Angalia sasa hivi iko nafasi ya ngapi?
Ya 10.
Upo huko chini, yani
Alafu angalia Brighton ambao
Alafu msimu jana amemaliza nafasi ya 12.
ya 12. Yaani ukiwa mbovu, ubovu wako utaonyesha na klabu yoyote ile.
Hawajaenda UEFA pia.
Simba na Yanga zinakuwaga bovu mara nyingi sana. Lakini hivi vilabu vingine vinashindwa kuonesha ubovu wao uko wapi, si ndio? Tuje kwa Robertinho.
unajua anachokizungumzia Gado sasa hivi Yanga kushinda game yoyote ile sio habari.
Mm.
You see? Kwa sababu hakuna, yani kuna ile timu ya itakuwa ni habari.
Lakini akifungwa ni taharuki. Yaani ni habari nzito kwamba kwa nini hawa jamaa leo wamefungwa.
Inaonekana ni dhambi.
Lakini kule tunaona Liverpool anapigwa 7 na Aston Villa.
Safi kabisa. Na mpira unaendelea kwa sababu wanajua ni quality zipo kila sehemu, na ukiingia vibaya, ukiingia na approach mbovu, utakula tu chuma zozote zile.
No. Unaumia.
Si ndio? Simba, Robertinho tokea ingie Simba hajawahi kuwa na performance mbovu. Yaani hichi kitu mimi nitaendelea kushikilia. Kwa nini? Ametumia aina ya watu ambao amewakuta. Si ndio? Amewatumia wachezaji ambao amewakuta.
Lakini unaposema amewakuta na dirisha kubwa alikuwepo na amefanya usajili.
Nitajie kiongozi gani au kocha gani alishawahi kusikilizwa kwenye swala la usajili? Sajili zetu zinafanyika kwa sababu hizi?
Lakini vitu vingine hatuna fact.
Fact zipo.
Tunasema labda
No, yani kwenye swala la usajili bro, fact zipo. Kwa nini?
Sasa
Mchezaji akiimbwa sana, vilabu vyetu vikubwa vitamfuata.
Akiwafunga
Akiwafunga vilabu, ngoja nikwambie, ni sifa gani zilizotumika kumsajili mtu kama Onana? Au ni nani ambaye anatumika?
Ni mahitaji ya mwalimu.
Sikiliza, leo hii Simba kuna taarifa ambayo inasambaa sana mitandaoni kwamba wamemalizana na Victoria Adebayo, wamemalizana na Cesar Lobi Manzoki.
Pamoja na yes.
Kwa nini? Una Moses Phiri, bado una John Bocco, bado una Jean Baleke. Unaenda kuongeza tena washambuliaji ili hali kwamba kwa Kapombe na Zimbwe ndo sehemu ambayo kuna mapungufu makubwa sana. Huna kiungo mkabaji asilia. Kwa nini uanze kutibu sehemu ambayo unaweza ukaivumilia hata kwa dirisha linalokuja mpaka dirisha kubwa? Kwa sababu naamini ukimvumilia Baleke kuna kitu anaweza akakupa. Ukimpa muda mzuri wa kucheza Moses Phiri kuna kitu anaweza akakupa.
hata nadhani hata Chama na Saido wanahitaji backup pia.
Msaada wa kutosha.
Yes, na pale ndo kwenye na pale tunaweza tukawalaumu sana wakina Sadio Kanouté na Fabrice Ngoma.
Anahitaji mtu pale backup kubwa sana. Naam.
Lakini pale juu unaona kabisa baada ya kupoteza mpira matatizo huwa
Mm.
Ni wanatembea, lakini huwezi kusema kwamba bado mimi narudi pale pale.
yanaanzia pale.
Huwezi kusema kwamba Chama hawezi kukaba. Si kila mchezaji ana sifa ya ukabaji.
Mm.
Yaani si kila mchezaji ana sifa ya ukabaji, si ndio?
Ana
Kwa hiyo kama Chama mmemuona kwamba si mzuri kwenye kukaba, ndio inabidi Chama umwekee mtu kama alivyokuwaga Fraga, si ndio? Alivyokuwaga Tadeo Lwanga engineer. Zile kazi anaweza akazifanya proper, afu Chama kaonekana ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana, hana hayo mapungufu. Lakini turudi kwenye structure nzima ya uongozi.
Mm.
Si kwa sababu matatizo yametokea ndo watu wanaoshutumu uongozi. Hapana, uongozi haya matatizo walikuwa wanaambiwa tokea muda. Shida moja, viongozi wetu wa mpira wanakuwaga na ile ego. Unajua sisi tunashinda, matatizo mnatuambia nini? Tupo kwenye nyakati nzuri, mnataka kuigawanya timu. Yaani katika nyakati nzuri wao wanataka kusikia tu wanapigiwa makofi.